Wainjilisti, naomba tuwe hapa mbele, tutakuwa na kazi maalum kwa ajili ya maelekezo ya vitabu hivi baada ya muda si mrefu. Wainjilisti wa vitabu wote naomba muwe mbele ya jukwaa hapa. Tutapewa maelekezo kazi ambayo tunatakiwa kuifanya.
Wanasema eti kukusifu ni kupoteza muda, wanacheka wakiniona wanarehemu Bwana. Neema zako kwetu kweli zatosha.
Ya wote tunaruhusiwa sasa kuendelea kwenda kuona vitabu wote tu. Karibuni wote, twende tuone vitabu. Tuone vitabu ili tuone tunaweza kujichagulia kitu. Ingia yeyote yule, wote wageni wetu wote mliotembelea hapa mnaruhusiwa tu kuingia kwenye mstari huu, alafu tutakwenda tunaangalia vitabu. Ni vitabu vizuri kwa kweli, ni vitabu ambavyo vimekuwa baraka sana kwa watu wengi. Vitabu hivi vimeponya ndoa za watu wengi, vitabu hivi vimeponya magonjwa ya watu wengi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yametendeka na vitabu hivi vimekuwa msaada kwao. Wewe unapita tu unaona kitabu hapo. Unaweza kukiangalia tu alafu ukapita na baadaye ukarudi kuja kukichukua. Niombe msivitoe vilivyopo mezani, andika jina tu. Ndugu zangu, wewe ukitangulia ukakitoa,
Dunia hii tunayoishi
unakuja kuchukua baadaye ili na wengine wakione. Akiache hapo kwanza, utakuja kuchukua baadaye.
imeumbwa kama machinga,
Ya, niombe hata kama umekipenda sana kitabu, labda vile ambavyo wainjilisti jaribu kuwa makini kidogo. Mtu akipenda mnakitoa alafu mnabadilisha kingine ili aliye nyuma naye aweze kuona.
uwe na amani.
Umesikia wainjilisti? Kama mtu anachukua kitabu kinaondoka, badilisheni kingine hapo haraka ili walio nyuma waone. Sawa eh? Umenielewa? Leta nipelekee.
Machinga, jamani tuende wapi? Shetani na majeshi yake
Ya, ni machapisho ya maana sana.
lakini
Ni vitabu ambavyo kwa kweli mimi binafsi ninabarikiwa navyo sana.
muwe na amani.
Ya, iko hekima kubwa kwenye vitabu hivyo. Iko hekima kubwa sana kwenye vitabu hivyo, na kama unabahatika kuwa msomaji unajichukulia maarifa mengi sana kutoka kwenye vitabu hivi. Kuna mambo mengine unaweza kukuta mtu anayazungumza halafu ukashangaa elimu hii kaitoa wapi? Elimu hiyo inapatikana kwenye vitabu. Ya, kusoma vitabu kunatupatia maarifa mengi sana. Soma vitabu upate maarifa, na ninawahakikishieni yako maarifa makubwa sana kutoka kwenye vitabu. Ya, katika vitabu kama alivyosema mchungaji kwamba iko nguvu ya neno. Iko nguvu katika vitabu. Ya, yako maarifa mengi ambayo tunaweza kuyapata kwenye vitabu. Nataka niwahakikishie kwa kusoma vitabu unaweza kuwa mhubiri mzuri, unaweza kuwa msemaji mzuri wa Biblia na ukaielezea Biblia kwa uzuri sana, kwa sababu zipo elimu katika vitabu.